Mtazamaji, wafugaji katika kaunti hiyo hiyo ya Samburu wamehimizwa kukumbatia upanzi wa mimea ya chakula inayoweza kuhimili makali ya kiangazi kama njia ya kufanikisha jitihada za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Haya ni kwa mujibu wa maafisa wa misitu waliotoa uhamasisho kwa jamii za wafugaji kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira.
Saniwa Rose ambaye ni afisa wa misitu kaunti ya Samburu aliwajibikia utoaji mafunzo kwa wafugaji wa eneo hilo kuhusu haja ya kulinda na kutunza mazingira, huku akihusisha katika shughuli za upanzi wa miche ya miti ya kiasili ambayo alisema ina manufaa mengi.
Tunaonyesha pia utumizi wa biochar ambayo ni kitu inatumika kwa upanzi wa miti ambayo inasaidia ukishatumia biochar wakati unapanda miti hiyo wakati wenye jua inawaka mahali penye umepanda miti hapo hivyo haiyayuki haraka, unapata hiyo maji inabaki kwa mchanga muda mrefu.
Naye afisa wa shirika lisilo la serikali la Plant Village katika kaunti ya Samburu, Jenisa Kokoyo, alibaini kuwa kando na kuwapa wafugaji hao miche ya miti, vilevile wamekuwa wakiwahamasisha mara kwa mara kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Tumekuwa na upungufu wa chakula na mifugo. Saizi tunawa encourage kufanya farming together with tree planting. We can say agroforestry. So the trees we are planting give fodder to our animals.
Wanafunzi pia walihusishwa katika mafunzo ya upanzi wa miti, huku maafisa hao wakisema changamoto kubwa wanayokumbana nayo ni ile ya ukosefu wa maji.
Ningependa kuhimiza serikali na viongozi watusaidie katika uchimbaji wa maji ili tuweze kuendelea na hii kazi.
Branon Som nikiripotia Kurunzi Mashinani.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya